Unasemaje wewe?
Mchumba wangu.
Hey! Kipini. Kijiji kizima hiki kinafahamu kwamba wewe unatakiwa kuwa mke wangu mtarajiwa. Leo unaniambia una mchumba wako? Ah! Wewe huwezi kunifanyia hivyo bana. Kakako anafahamu kabisa kwamba mimi nataka nikuoe wewe. Maneno gani unaniambia hayo?
Kaka, sio unaongea upuuzi gani? Tambua ni kakaangu na sitaki kukuvunjia heshima. Unanivunjia heshima mbele ya mchumba wangu.
Kelele bana wewe.
Naomba embe Zidani.
Taki. Mbona vitu vyako unipagi?
Mimi sikupagi vitu vyangu mimi. Una uhakika? Haya bwana. Nimegea kidogo basi.
Mbona mikate yako unipagi? Dada, umemuona baba kapendeza.
Hivi nimependeza eh?
Yaani umependeza. Ehe. Mbona leo sio kawaida yako kuwa hivyo?
Ah, unajua wakati mwingine unatakiwa ubadilike, si unajua eh?
Haya, nipe siri ya mafanikio.
Hamna mwanangu semeni, hamna siri yoyote. Nimeamua tu kubadilika. Ila nataka niwaahidi hivi punde. Kwa sababu si mmezoea kuita baba baba baba. Sasa nataka muite mama.
Sisi tutaita mama.
Eh.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Shikamoo.
Kama mama.
Mama?
Ah, si unajua tena watoto wanapenda kujiongeza.
Kweli anaonekana mtundu tundu eh?
Karibu.
Asante. Ah, nilikuwa namuomba baba yenu mama moja nitoke naye.
Haya. Baba.
Baadaye.
Haya, baadaye.
Dada, yule ndio mama yetu.
Umbea, umeambiwa? Mbea wewe.
Lakini mama yetu nzuri, nimempenda.
Wewe. Huo ni umbea. Umeambiwa na baba? Ngoja akwambie baba.
Ah, Baraka, habari za huko ndugu yangu? Ah, yale yameshaisha ndugu yangu. Usiwe hivyo bwana.
Hivi ni kweli ulifikiria kabla ya kufanya maamuzi? Na kama ulifikiria, kwani hujanishirikisha mimi? Eh? Okay, sawa. Mimi ni mtu mzima. Wewe kama umeanza mahusiano na yule Sosolo, ni bora tu niambie na mimi nijue.
Unasemaje? Kaka, unanikosea. Yaani mimi nianzishe mahusiano na Sosolo? Mimi nafanya kumsaidia tu. Naonea huruma wale watoto, wanatia huruma. Nataka abadilike, ale familia yake, hamna kingine.
Usidhani kama ni rahisi kiasi hicho. Eh? Hivi kama mke wake tu aliyemtolea mahali ameshindwa kufanya kitu kama hicho, wewe nani? Okay, mimi siwezi kukushauri sana. Wewe ni mtu mzima, sawa? Lakini hii likizo ya siku mbili tatu hapa isije kufanya ukanifanya mimi nikaonekana kama chizi ambaye nikaingia kwenye akili kama za yule mtu. Hapa ni kwenu, siwezi kufukuza. Sawa? Lakini wewe una kwako, ukiona umeshindwa ni vema ukafanya maamuzi hayo.
Mimi najitolea tu kumsaidia kama binadamu mwenzangu. Najisaidia, yani nataka kumbadilisha kisaikolojia. Aweze kukaa sawa. Kwani yeye amekuwa nani mpaka asibadilike? Hamna kitu kinachoshindikana hapa chini ya jua. Nadhani unaelewa hilo. Lakini nyie mnamwacha tu, mnamuona niko katika hali mbaya, mnamwacha tu. Lakini hamkumbuki mwanzo alikuwa ni mtu mzuri tu sana. Mimi nitambadilisha tu, amini hivyo.
Sawa, mimi siongei sana. Ila lolote lile ambalo litakalosemwa hapa baya, wakianza kuongea kwa mabaya watu hapa, hilo nalo jiandae nalo.
Niko tayari kwa hilo.
I miss you mpenzi wangu. Na nimekumisi wewe katoto.
Haunishindi mimi. Kwanza siamini kwamba umekuja. Yaani nilikuwa nakusubiria.
Sema kwanza kijiji chenu kimenivutia.
Kweli?
Wallahi nakwambia kwanza nimekuja nimalize vyote.
Shikamoo kaka Sosolo. Abduli, huyu ni kakaangu anaitwa Sosolo. Ni mtu mkarimu sana, hana tatizo na mtu. Kaka Sosolo, huyu ni mchumba wangu anaitwa Abduli. Ndio mume wangu mtarajiwa.
Unasemaje wewe?
Mchumba wangu?
Hey! Kipini. Kijiji kizima hiki kinafahamu kwamba wewe unatakiwa kuwa mke wangu mtarajiwa. Leo unaniambia una mchumba wako? Ah! Wewe huwezi kunifanyia hivyo bana. Kakako anafahamu kabisa kwamba mimi nataka nikuoe wewe. Maneno gani unaniambia hayo?
Kaka Sosolo, unaongea upuuzi gani? Tambua ni kakaangu na sitaki kukuvunjia heshima. Unanivunjia heshima mbele ya mchumba wangu.
Kelele bana wewe. Wewe unataka kuniharibia maisha yangu, si ndio eh? Watoto wangu wanajua kabisa kwamba ni mama yao na wanakupenda kama mama yao. Kwa nini leo unafanya mambo kama hayo?
Sikiza nikwambie, hebu amka usingizini wewe. Mimi sio mchumba wako tena, nakuheshimu kama anavyomheshimu kakaangu. Sawa? Na siwezi kuolewa na wewe. Nilikuwa nakusaidia tu ili uache mipombe yako na si vinginevyo. Huu ndo mume wangu atakayenioa.
Leo unaniambia maneno hayo mimi wewe? Wewe Kipini kweli nilikuwa nakupenda na kuthamini. Kweli unaniambia hayo maneno?
What? Mbona sielewi nyinyi?
Sitaki uongee maneno. Mimi simuelewi pia hivyo hivyo kama
Eh? Kama ungekuwa na mchumba hapa kijijini usingeniambia mapema.
Mimi sio mchumba wangu.
Ah, mume wako mtarajiwa huyu eh?
Ndio.
Huyu ndio mume wako mtarajiwa unalingia, si ndio?
Hii sio sawa. Tena kweli umenizalilisha kabisa. Wewe sio kuweza kumuoa dada yangu mimi. Hebu fikiria tu kama ingekuwa wewe ndio mimi. Afu mimi ndio wewe. Wewe ungenipa dada yako wewe? Hiyo hali uliona wewe na kuwa dada yangu mimi. Na wewe dada, mimi nilikwambia unamsaidia mtu asiyekuwa na hadhi, asiyestahili kusaidiwa. Huyu dada yangu amekusaidia tu kwa sababu ni mtu msomi, katembea tembea sana, kafanya kama huruma, lakini nilikwambia atakuja kutokea hapa. Huyu anahesabika mtaani kwetu kama chizi tu huyu.
Samahani bwana shemeji, mimi sio chizi unajua.
Tena ukome, ishi hapo hapo. Mimi sio shemeji yako.
Unajua mimi nashindwa kuelewa Baraka. Kuna sababu gani ya huyu mimi kunionyesha upendo wote ule? Kama alikuwa anitaki, kwa nini alikuwa anakuja nyumbani kwangu? Kwa nini alikuwa anapikia watoto wangu hadi chakula pale? Eh? Ni dhahiri kwamba anaonyesha mimi ananipenda na mimi nikamwonyesha upendo nampenda. Ilifikia hatua sasa mimi nije kutoa posa hapa. Leo unakuja kweli kuniambia maneno hayo?
Tena uishie hapo hapo kuongea huo ujinga wako. Umesikia wewe? Lini nishawahi kuonesha upendo kwamba nakupenda? Eh? Na watoto wako wanichukulie mimi kama mama, mimi nimezaa lini? Tena samahani, unikome.
Hey.
Umesikia wewe? Mimi nilikuwa nakusaidia tu ili utoke katika mambo yako mabaya uje katika njia nzuri ule familia yako.
Sosolo, dada yangu kabisa atoke hapa na kuja kuolewa na wewe pale kwenye ile banda. Analala wapi huyo? Fikiri unafikiria, tumia akili. Angalia watu wa hadhi yako. Huko kilabuni huko na kunywa pombe. Wapo watu tumeshashauriwa sisi tuishi na watu tunaofanana nao. Watu tunaofanana nao ni wale watu tunaokunywa nao pombe.
Baraka, kweli unazungumza hivyo? Siku zote ulikuwa wapi Baraka? Dada yako anakuja nyumbani kwangu mimi kunisaidia, kunitoa kwenye matatizo niliokuwa naye. Leo unaongea maneno hayo kweli? Kweli Sosolo, sina bahati mimi.
Kakangu hawataka usikuita hivyo.
Kwa sababu gani? Wewe mwenye, yani wewe ni mtu mzima hapo ulipo ila ujielewi. Sawa? Yaani umenizalilisha mbele ya mchumba wangu, unaongea mambo ya kijinga eti sijui na nini. Lini nikutamkia kama nakupenda? Eh? Yaani mimi kabisa nikupende wewe? Hebu jitazame juu mpaka chini. Unaweza kuwa na mimi wewe? Eh? Wewe mpumbavu kweli.
Asante, asante sana. Baraka, asante sana.
Wewe, mimi sio shemeji yako. Sio shemeji yako ndugu yangu.
Sahau kuhusu hilo.
Unaona raha tu ninavyokukatia maembe leo. Haya ndo ya mwisho. Yakimalizika haya hamna tena kwenda kuangua. Haya haya mpaka jioni. So nikukatie alafu oh.
Zizu. Zizu. Semeni. Wewe semeni wewe.
Be.
Donko. Yes.
Dada. Kashakunywa mipombe yake.
Kwa Zidane usiseme hivi, baba amebadilika.
Zizu.
Mimi sio mwanao.
Kelele wewe. Mimi babako. Mbafu.
Baba, ina maana leo umeamua kurudia tena? Yaani leo umeamua kurudia kunywa pombe? Mbona ulikuwa umebadilika? Ulikuwa mtu mzuri. Hivi kwa nini unatuzalilisha hivi babangu? Hebu tuangalie na sisi wanao, tuonee huruma. Zidane bado mdogo, mi mwenyewe bado nasoma, nahitaji kujua vingi kutoka kwako baba. Hebu angalia, huogi, mchafu. Kwa nini baba unafanya hivyo? Unatuzalilisha. Hebu jitazame, kijiji kizima, shule kote tunasemwa. Baba wewe sio wakulima, sio wa kufanya chochote, sio wa kufanya kazi. Wewe pombe pombe na wewe. Kwa nini unatufanyia hivyo? Hivi unategemea sisi wanao tutalisi nini? Tutalisi nini baba?
Ah ah. Wewe ndio utalisi. Mimi sio mwanae.
Wewe pumbafu, mimi baba yako. Shenzi, nasikitika sana kusikia maneno yako hayo. Hata Zizu leo ananikataa mimi. Anasema mimi sio baba yake. Inaniuma kweli. Lakini sawa. Mimi nataka kukwambia kitu kimoja mwanangu. Mimi sio kwamba napenda kuishi hivi. Mimi sipendi. Mimi sipendi, lakini nafanya yote ya kuburudisha moyo wangu. Kidogo niwe salama na maisha yangu. Maana moyo unateseka. Lakini mama mimi sifai. Mimi mshenzi, mimi siwaheshimu. Yote haya mimi yananitesa mapenzi mwanangu.
Ungekuwa na mapenzi wewe ungesababisha mama aondoke.
Shut up wewe. Mamako ndo kasababisha haya yote haya yanatokea. Mamako mimi kwangu alikuwa na thamani kubwa sana. Leo mimi kaniacha kanisababishia makubwa mpaka moyo wangu unataka kupasuka. Eh? Unasema mamako ndo yote anasababisha haya. Lakini sawa.
Tuone huruma hata kidogo. Tunateseka. Kwani hata hutaki kutupa furaha baba wewe? Baba gani?
Sawa. Mimi si ndo nawafanya nyinyi msiishi kwa amani, mnazalilika hapa. Mimi nakwenda. Semeni mwanangu ushakuwa mkubwa. Unajua zuri, unajua baya, ninachokuomba tu. Muangalie huyu. Huyu kichwa huyu pumbavu huyu. Huyu. Mtazame ndugu yako. Umlee.
Kwenda utajua mwenyewe.
Unaona? Mimi nakwenda kuwatafutia maisha. Yesu. Muishi kwa amani wanangu. Nakwenda.
Solo.
Ah!
Mwanangu, nimepokea taarifa za msiba kwa masikitiko makubwa sana.
Kwani sikutegemea kama itafikia huko kote. Pia mwanangu, naomba mnisamehe, kwani sikupenda mimi kuondoka kuwaacha. Ni hali ya maisha eh? Mlikuwa unaniona jinsi gani nilivyoishi na babako hapa. Kwa hiyo mwanangu, mimi niliondoka kwenda kuwatafutia.
Hivi wewe ni mama gani? Mama usiyejua umuhimu wa familia yako, mama usiyejua umuhimu wa watoto wako, mama usiyekuwa na uchungu na kizazi chako, ukaamua kuondoka na kutuacha, alafu leo unarudi unasema umeenda kutafuta kwa ajili yetu. Kama sio wewe, Sosolo asingefikia pale alipofika. Wewe ndio chanzo, wewe ndio chanzo cha baba kuwa mlevi, wewe ndio chanzo cha maisha yetu kuharibika. Nakuchukia, nachukia kuwa na mama kama wewe. Nachukia kwa nini wewe ni mama yetu.
Semeni mwanangu, mbona umefika mbali hivyo? Kwani mimi sikupenda, yani sikutaka mimi iwe hivyo. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona maisha ulikuwa ishi na babako hapa. Mimi nikaona bwana niondoke tu niende mjini niende nikawatafutie wanangu.
Kama kweli ungekuwa unajua umuhimu na thamani yetu, kwa nini uliondoka bila kutuambia? Kwa nini ulitukimbia? Na kama ulikuwa kweli unatupenda, kwa nini usirudi siku zote? Umetuacha tunateseka, umeniachia familia. Kweli ujuzi ulionipa, mafunzo ulioniachia ili unikimbie, si ndio?
Basi mwanangu, naomba unisamehe. Nimekosea, nimefanya kosa, naomba unisamehe mwanangu, sawa? Semeni. Mtoto yuko wapi?
Amechukuliwa, ameenda kulelewa huko.
Ameenda kulelewa?
Ndiyo.
Wapi?
Ni kituo cha watoto yatima.